Mnamo tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 6:30 za usiku katika kitongoji cha Namalasini kilichopo kata ya Nondoto, tarafa ya Kitumbuini, wilaya ya Longido, mkoa wa Arusha, Kiseli Ndaraeni miaka 38, huyu ni mfugaji na ni mkazi wa kijiji cha Nondoto, alifariki dunia baada ya kukatwa na kitu chenye ncha kali shingoni na mdogo wake aitwaye Merita Ndaraeni, huyu ana miaka 34, pia ni mkazi wa Nondoto. Chanzo cha tukio hilo ni tamaa ya kimapenzi baada ya mtuhumiwa Merita Ndaraeni kutaka kumuingilia kimwili kinguvu mke wa kaka yake na kuzuiwa kufanya jambo hilo na marehemu. Mtuhumiwa anashikiliwa na jeshi la polisi na mara baada ya upelelezi kukamilika, jalada litafikishwa ofisi ya mashtaka kwa hatua za kisheria. Katika tukio jingine, mnamo tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 6 za mchana katika maeneo ya Bulka yaliyopo katika kata ya Olasite, tarafa ya Elerai katika jiji la Arusha, mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 4 ambaye jina limehifadhiwa alikutwa akiwa ametelekezwa katika mashamba maeneo ya Bulka. Taarifa za awali zimebaini kwamba mtoto huyo alifanyiwa ukatili wa kipigo ikiwa ni pamoja na kuwekewa majani mabichi mdomoni na baba yake huyo wa kufikia. Jeshi la polisi liliendelea na upelelezi na kubaini kwamba kuna mgogoro wa kifamilia kati ya mama mtoto huyo na baba huyo wa kufikia ambaye jina tumelihifadhi kwa sababu za kiupelelezi. Kwa sasa mtoto huyo anaendelea kufanyiwa uchunguzi na matibabu katika hospitali ya serikali. Baada ya kufanya tukio hilo, mtuhumiwa alikimbia na jeshi la polisi mkoani hapa tulifanya jitihada za kumtafuta kwa kushirikiana na raia wema na kufanikiwa kumkamata. Nitoe wito kwa wananchi kutoa taarifa dhidi ya ukatili na unyanyasaji wa watoto kwa jeshi la polisi ili kukomesha au kumaliza kabisa tatizo la unyanyasaji kwa watoto. Pia niwaonye wenza wenye migogoro katika familia kufikisha matatizo yao katika mamlaka husika na sio kujichukulia hatua na kuhamishia hasira zao kwa wenza wao au watoto.